Mbinguni si kwa mama yako. Mkinichukia mnichukie. Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni?
Lakini ukuange na kiburi ukijua venye utajisaidia siku zako za mwisho.
Msinizike. Tawanukia hapo. Tawanukia hapo mfure mapua.
Kenya One.
Eh?
Nasikia umefokea pastors wenzako mbele ya watu.
Yes.
Tena unakubali as if umefanya kitu ya maana.
Eh.
Apostle, sijui kama unaelewa hiyo inaweza fanya ukose ufalme wa mbinguni.
Mbinguni si kwa mama yako.
Najua hilo, but personally I think hii ndio majibu hufanya mapastors wengine hawakupendi.
Mkinichukia mnichukie.
Sasa wewe na hii karakta yako utasurvive aje mbinguni kusema tu ukweli?
Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni?
Hatuwezi kuwa ndio, lakini how do you think utaprosper spiritually ukibehave hivi?
Nitashuhudia Yesu nikiwa hai.
Hatujakataa, lakini ukuange na kiburi ukijua venye utajisaidia siku zako za mwisho.
Msinizike. Tawanukia hapo mfure mapua.
Imagine hata sijamaanisha hivyo, mbona unapenda kuoverthink haki?
Mimi sina hofu ya kuzikwa.
Maina, usiporekebisha mapema, mi nakwambia utabaki peke yako. Unless uchange hiyo line umechukua.
Laini ni gani?
Nishakuelezea mara kadhaa, kwani hii time yote haukuwa una pay attention?
Kwani nasikia?
Sasa line ni gani? Ni kama mawe iko kwa masikio yako.
Nii niko nayo mimi.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe hii barabara umechukua sioni ikiwa na matunda matakatifu.
Hauoni kitu mbele yako?
Hata siwezi ona, manake wewe ni kama unaishi kwa dunia tofauti na hii yetu.
Matajiri mwende kanisa zingine. Matajiri mwende kanisa zingine.
Usijaribu kuelekea hiyo njia, Apostle. Kwa nini sasa utuzuie kukuja kanisani?
Sababu mtataka kunitawala hapa nimalize ibada vile mnataka.
Hiyo ni kawaida, kwani tukikupatia protocol unataka kuprotect na unatujua bana.
Kwenda kanisa zenyu.
Sasa hebu imagine sisi wote tukitoka tuende kanisa ingine, wewe utabaki aje hapa kwako?
Mimi nataka hawa wamepigika. Ndio ni wainue. Wainue. Maana watanielewa.
Nani? Ama ni nini hiyo inaonyesha mimi siwezi kukuelewa na ishafanyika before?
Umekuja na milioni 50 hapa. Hata nikikwambia shata bwana nabii nitakuwekea lawyer.
Nilishakupatia warning, lawyer atakuja tu iwapo hiyo tabia yako ya matusi itaendelea kanisani.
Kwenda kwa lika yako kule mlitairiwa nao.
Hiyo sasa ni bad manners. Nilikuambia unafaa kuwa unanifananisha na wasomi wenzangu, sio tradition.
My English and your English is not the same. You just go where you can speak.
Don't worry, next week ndio nitakuwa narejea university kuongeza degree ya 6 sasa.
Mungu haonekani kwako.
Atakosa aje Apostle na mimi naona niko mzima na blessings zimeongezeka of late.
Si pesa hauna. Si neno la Mungu haufanyi.
Don't say that.
Si upako hauna. Huyu Mungu anakaaga kwako vipi?
Tukienda kwako sahi Apostle, uko na uwezo wa kunionyesha Mungu ni kuamini from today.
Wewe uliwahi kuuliza Yesu hivyo?
Siwezi cause mimi namuamini na hata andiko linasema do not tempt God in any way.
Kama ni wewe niite nikuje.
Pastor Jemo, usiniweke kwa majaribu. Mimi niko na imani na natambua Yesu Kristo ndani ya maisha yangu.
Wewe utakaaji hapo miaka yote mumeaibisha kanisa.
In fact ni opposite na venye unasema. Cause ile bidii tumeweka kuspread the gospel haijawahi onekana tena.
What is that?
Don't expect me to say it again cause wewe ni kama umetumwa na uko na nia mbaya.
Mimi nasikiaga kabisa sipendi watu
Na by the way, mbona uko na mazoea ya kufanyia watu hii design hii miaka yote?
kwa sababu Mungu hajakataa kutenda.
I'm aware wewe ndio hututaki, so usituwekelee makosa ati ndio sisi to feel guilty.
Ni nini?
Hizo ndio teachings tulipewa na kuhani wetu hata before tuhamie hapa kwako.
Sijui hiyo kanisa ilikuwa aina gani.
Hata kama unadharau our former church, mimi najua niko saved na protected. In fact, napendwa sana.
Mungu akupendi tu sababu ya madevu, sababu ya kifua.
God forbid.
Ai, nonsense.
Na sasa hata kama ni hivyo, hii hasira na kiburi yote umetoa wapi leo?
Mimi nikuje hapa saa 4. Wewe na tumbo yako hii kubwa hivi ukuje saa 5.
Le monde part en couille. No.
I told you masaa ya kuingia church sio kawaida. Unaweza ingia anytime as long as unaenda kuworship.
Mimi ndio pastor, mwanawe pastor.
Hata kama mimi sio pastor, ni wapi imeandikwa ati pastor ndiye anafaa kukam kanisani kama amechelewa?
Wewe na umetoka wapi sasa?
Tusifikishane hiyo level. Si hata wewe unaelewa nilichelewa juu ya mafuta na uchumi ndio mbaya.
Uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya wapi wewe?
Hii Kenya tu kwanza umesahau it's now 20 years since nianze service with no promotion.
Miaka 20 na upati promotion, you are a liar.
Uongo aje na hata wewe ukiangalia bado niko same same since 205.
You are not good police officer.
Apostle, mambo iko kwa wakubwa ndio mbaya. Sasa mimi nawezaje jiongeza mamlaka kusema tu kweli?
How can you work 20 years bila promotion?
Believe me, hadi nimeshangaa kwani kunaenda aje ama ni bahati tu sina.
Jiite kama mkutano.
Hata sio lazima, kama imekataa wacha ikae.
Ng'ombe no. Ah.
Hakuna shida cause hata wenye walipandishwa vyeo bado wanaishi tu kama mimi, so wacha tuendelee hivyo.
Utakaa huku tuna watu wa kawaida. If not, utakaa huku tuna watu wa kawaida.
Jesus.
Kamau, Samueli, Johanna.
Hi guys, how are you doing today? I'm back. This is Dawoh KE. Thank you for always coming back. As we promised yesterday, we have brought you another entertaining episode kama kawaida. Also, this one is a request from one of you, so you can make yours too. Drop pale comment section, then we can make one for you. Thank you very much for coming back. To my returning viewers, we salute your presence. We say thank you very much for always standing with us. So tomorrow is a brand new day. We don't forget to welcome our newcomers. Feel at home. Make sure you subscribe, you like, you comment, and you invite your friends. Then drop a comment section, then we can make one for you. So before we continue, I want to urge you to make sure that you turn on the notification bell so that you don't miss our latest episode. So thank you very much. I want to big up some few guys here who have been standing with us, who have been commenting, who have been subscribing. So I have two of them. First of all, let me start by sending a shout out to Melvin. Kuna huyu mwingine anaitwa Boni, then kuna the next one anaitwa Karanja, kuna huyu jamaa anaitwa Dickson. Thank you very much. Kuna huyu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Charlene. Thank you very much. Pia kuna Maureen, siwezi kukusahau. Mr. Bonges, nimekucheki. So thank you very much for always standing with us. Tomorrow is a brand new day. Make sure you subscribe, you like, and you comment so that we can bring you much more videos. Up to tomorrow at the same time, we will be back at exactly 7, 6 or 8 to drop something new. So make sure you turn on the notification bell ndio usikose kupata updates. Kesho naona request zimejaa zinasema tulete severally za Pastor Jemo zitakam, so make sure una stay tuned. Pia before ni forget, naona kuna mmoja hapa anaitwa Melvin anasema ni big up sana, thank you very much. Make sure you subscribe, turn on the notification bell ndio tusonge pamoja. Until we see each other tomorrow in our next video, I wish you a nice day. Goodbye.